Kupitia kongamano hili tuweze kujadili taarifa mbalimbali za utafiti, tuone mapendekezo yaliyoibuliwa kwenye taarifa hizo, na kwa pamoja tuweke maazimio, lakini tupate muda wa kuakisi na kutafakari kwa mawanda hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwakomboa na kuwawezesha wanawake na watoto wa kike katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ni wapongeze kwa kujitoa kwenu, na nina imani kupitia kongamano hili litaweka utofauti wa wapi tulikotoka, wapi tuliko na wapi tunaendelea katika kuwa na kizazi cha haki na usawa kinachohimiza na kutoa fursa kwa ushiriki sawia wa wanawake na watoto wa kike katika kujenga jamii na nchi iliyo bora.
Without gender equality today, a sustainable future and an equal future remains beyond our reach. Therefore, it's important that we fully embrace women, and particularly those who are in leadership. You are aware 70% of the 1.3 billion people living in conditions of poverty are women. Women alone cannot achieve gender equality. It requires a strong commitment by all of us who are here. And I want to thank those organizing the high table. Again, when you look at it, it's very gender strong. And therefore, I think that should be always the case. And therefore, I'm expecting a lot from those who will be providing us resource people. Let this celebration today come up with feasible recommendations that when we meet again sometimes next year, we account for what we did the whole of this year.
Kwa majina yangu naitwa Rose Mtei, mimi ni mratibu wa Kituo cha Kitaifa cha Utafiti na Uhifadhi wa Machapisho yanayohusu Wanawake. Tuna mambo mengi tumebaini, lakini moja kubwa ni mila na desturi ambazo ni potofu, ambazo zinamnyima mwanamke kuitumia nafasi au uwezo wake alionao. Nitaongelea kwa mfano kwenye swala la uongozi. Unakuta wanawake kwa sababu ya mila na desturi wanadidimizwa na hazimpi nafasi kukaa kwenye vyombo vya maamuzi kwa mfano. Lakini tafiti nyingine ni za ukatili wa kijinsia, na hizo nazo yani imeibuka sana kama tafiti, yani kama matokeo ya tafiti nyingi tulizozifanya kwamba vitendo vya kikatili bado vimeendelea kuwepo kwenye jamii yetu dhidi ya wanawake na watoto.
Naitwa Joyce Mwanga, ninatoka shirika linaloitwa Women's Economy and Gender Support. Ni shirika linalojihusisha na kongamano hili. Kwa kweli ni tukio kubwa sana tena ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu na wadau wote wanaojihusisha na kujenga uwezo kwa wanawake na kuimarisha usawa wa kijinsia, kwa sababu ni sehemu ambayo tumepata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali na taarifa mbalimbali kuhusiana na changamoto za usawa wa kijinsia. Ni mahali ambapo pia tumeweza kupata taarifa za tafiti ambazo zimefanywa juu ya sababu zinazosababisha kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia.
Asante. Mimi naitwa Dr. Bakari George, ni mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Lakini maandalizi ya kongamano hili tumeshirikiana na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Na madhumuni makubwa ya kuandaa kongamano hili chini ya kituo hiki ambacho nimekisema cha kitaifa cha utafiti na uhifadhi wa machapisho ya wanawake ni kutoa fursa ya kujadili tafiti, lakini vile vile ripoti mbalimbali ambazo zimefanyika kwenye nchi kwa takribani kipindi cha mwaka mmoja kwenye masuala ya usawa wa kijinsia na masuala ya wanawake. Kama ambavyo mnafahamu, tafiti nyingi zinafanyika, lakini pengine hakuna majukwaa ya kukutana na kujadili findings, kwa maana matokeo ya tafiti hizo.
Huduma maalum kwa ajili ya wanawake, ambapo hivi majuzi tu tumezindua huduma ya hati fungani ambayo tumeita kama NMB Jasiri Bond. Huduma hii itawezesha kutafuta fedha zitakazowezesha kukopeshwa kwa wanawake au kwa biashara zinazomilikiwa na wanawake nchini. Na huduma hii inatolewa kwa riba ya asilimia 8.5 kwa muda wa miaka 3. Na nitoe fursa basi kwa wanawake wote tuliomo humu ndani, jamani, karibuni mwekeze katika hii Jasiri Bond.